Katika maisha ninaamini ya kuwa kuna watu wanaota sana wakiwa majumbani kwao. Yaani mtu anakaa lakini anaota yuko kijijini, yeye yuko Marekani, yuko China, yuko Dar es Salaam, yuko Kongo, yuko wapi, lakini anaota sehemu ambayo aliyekulia au aliyezaliwa au aliyelelewa kipindi yuko mdogo. Ukihangaika kwa waganga wanakuambia umefungwa, una maradhi ya vifungo vya kinyota. Je, ni kweli si kweli? Mimi naweza nikasema ni kweli kwa sababu kila mmoja ana elimu yake na elimu ni bahari. Ndugu zangu, ukiona umerogwa, unarudi nyuma kimaisha, ukifanya majambo hayaendi yanarudi nyuma, umefungua biashara zako zinarudi nyuma, tena unafikia hatua ya kufilisika, unakwenda kukopa, unakwenda kuongeza mtaji. Yaani ni bingwa wewe, ni mzuri wewe wa kupambana na kuongeza mitaji yako katika maisha yako, lakini kila siku ukiyafanya hayo ni miezi mitatu, minne, mitano, imezidi mwaka, biashara hiyo imekufa. Biashara hiyo inaingia na misukosuko, biashara hiyo inaingia na mitihani, biashara hiyo inaingia na kila asada unayojua wewe. Yaani nadhani wewe mwenyewe unanielewa nini ninachokisema hapa. Mara kwanza mambo yako ulikuwa ukifanya yanaenda vizuri, yanaenda, lakini yakifika katika miezi kadhaa au miaka kadhaa, yale majambo yanarudi tena nyuma. Leo ninakupa sababu ya uchawi, ninakupa siri ya uchawi uliofanyiwa mtu wewe. Yaani ukiona unarogwa, unarudi nyuma kimaisha yako, huyo mtu aliyekuroga anakujua, tena anakujua kindakindaki, anakujua ukoo wako na anamjua mama yako vizuri, au anamjua baba yako, na anayajua makaburi ya ukoo wa nyumbani kwenu. Anaweza akawa ni mtu ndani yako na anaweza akawa ni mtu nje yako, lakini mtu huyu anayajua makaburi ya nyumbani kwenu na wazazi wako walipokwenda kuziki, walipokwenda kufukiwa au kwenda kuzikwa, walipokwenda kulala, maana yake sivyo? Mtu huyu anakuwa anayajua sana makaburi hayo. Sasa nini huwa wanafanya watu hao? Astaghfirullahi alazim. Yaani unachukuliwa jina lako, anachukuliwa na mbuzi mweusi, vinapelekwa katika makaburi ya nyumbani kwenu, au kuku mweusi, au paka mweusi, au mnyama yoyote wa ajabu ajabu anayetumika katika njia ya kishirikina, lakini asili yake ni rangi nyeusi. Wanakwenda kwenye makaburi ya baba yako, au wanakwenda kwenye kaburi la mama yako, au wanakwenda kwenye kaburi la babu yako au la bibi yako, au wanakwenda kwenye kaburi la shangazi yako au mjomba wako. Watu wao niliowataja. Wakishafika pale, wanalisemea lile kaburi na yule mtu aliyelala pale katika kaburi, wakisema ya kuwa wewe maiti uliyelala hapa, wewe ni baba wa fulani ibni fulani, wewe umeiacha dunia, mwanao yuko duniani anahangaika na dunia. Kama yule ni mwanao na ametoka katika dhakari yako au katika utupu wako, katika damu yako, nina sababu yako, tunamroga, tunamkusudia kuanzia hivi leo na saa hii, majambo yake yote atakayoyafanya yawe yenye kwenda mraba na yenye kufa na yenye kuharibika na yenye kuoza na yasisaminike.
kama wewe ulivyolala katika kaburi hii. Kama yule kweli ni mwanao, basi hili pigo likamfike. Lakini kama yule sio mwanao, humjui, huna nasaba naye, yule aendelee katika maisha yake. Lakini kama yule ni mwanao, basi mali zake ziwe zenye kufa kama ulivyokufa wewe. Asisaminike mtu huyu kama wewe sasa hivi ulivyokuwa husaminiki, hakuna mtu yoyote anayekutembelea katika kaburi hili. Mtu huyu anayefanya ni mjomba yako, ni shangazi yako, ni kaka yako, ni dada yako, ni mtu wa karibu yako anayekujua kiundaki kiundaki. Yaani mtu anayekuroga kukurudisha nyuma hawezi kutoka mbali, shekhe. Wala usijidanganye huko ulipokuwepo kwenye biashara zako unazozifanya ukamuhisi mtu yeye kafukisa na yeye kafungua duka kama la kwako wewe, ukasema yeye ndiyo anasababisha mimi biashara zangu zishuke. Sio kweli. Hakujui huyo wewe, hawezi kukuroga. Haya maneno yanatumika katika kaburi la baba yako, katika kaburi la mama yako, katika kaburi la shangazi yako, katika kaburi la mjomba wako, katika kaburi la bibi yako, katika kaburi la babu yako. Maneno haya maneno yakitumika katika saa maalumu. Saa hiyo ni saa ya falaki. Falaki maana yake ni zile katika lugha, katika njia za kiganga tunasema falaki ni nyota. Katika njia za kiganga, tafsiri za kiganga katika ulama, katika milango hiyo ya uganga wanasema falaki ni nyota. Kwa hiyo wanasubiri ile nyota yako itakaposhuka, kisha watayazungumza maneno haya. Baada ya kuyazungumza maneno haya, atachinjwa mnyama yule. Kisha baada ya kuchinjwa mnyama yule, kuna vitu vinachukuliwa vinawekwa katika mdomo wa yule mnyama, na jina lako na nasabu yako inazikwa pale kaburini. Katika maisha yako wewe utakuwa sasa unaanza kuota uko nyumbani. Katika maisha yako wewe unaanza kuota sehemu uliyokuwa unacheza kipindi ukiwa mdogo. Ujue tayari wewe una uchawi wa nyumbani kwenu na umefanyiwa hasara hiyo na mtu anayekujua. Kwa hivyo ili uweze kutibabiwa, ili uweze kuwa sawa katika maisha yako, si umpate mganga kuku kama mimi. Umtafute mganga anayejua falaki, umtafute mtabibu anayejua nyota vizuri, aweze kukuangalia nyota. Falaki ndiyo itakuwa kuponesha wewe katika maisha yako, kukutoa katika kile kifungo kilichowekwa. Uchawi wa falaki, kul a'udhu birabbil falaki, huo ni uchawi wa nyota, uchawi wa falaki uliofanyiwa kwenye makaburi ya ukoo wa kwenu. Usije ukashangaa ukasema huyu bwana anajuaje, huyu miongoni mwa wachawi. Wewe ukiniita mchawi sawa, kijana mdogo lakini ya mambo mazito haya anayajuaje? Tumesoma na tushabobea katika mambo haya, tunayajua vizuri, tumetokea huko, tumefanyiwa hayo huko. Kwa hivyo ndugu yangu, peleka kuku zako hao, peleka kuku mweusi, peleka kuku mwekundu, peleka kuku wa bluu, peleka kuku wa njano. Utaliwa kuku zako wewe katika maisha, hautofanikiwa. Utaisubiria milioni 5 mpaka unakufa, unaingia katika tumbo la ardhi, milioni 5 kwa pamoja hujaishika. Watu wanajua kuroga. Ndugu yangu, hangaika. Usichukulie poa poa tu. Uchawi upo. Mimi Sharifu Teacher nazungumza haya. Hii ndiyo siri nakupa. Napatikana Dar es Salaam, Kitonga. Na sasa niko nyumbani ofisini kwangu kwa namba za simu 0750 256 814. Na ile namba nyingine bado naendelea kuitumia jamani. Kwa hivyo kama unahitaji kuja kwangu mimi mganga kuku nikutibabie, njoo nitakutibabia. Lakini maradhi haya, mitihani hiyo huwezi kufanikiwa kwa sisi waganga kuku. Lakini ukimpata mtu ambaye mtabibu kweli, anayejua falaki kweli, wallahi atakusaidia na utatoka katika madhabahu ya uchawi waliokuwekea katika familia yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.